Dozen Selection.
Naitwa Nixon George, watu wengi wanafahamu kama Kali. Of course ni meneja kiongozi wa masuala ya ubunifu na masoko kutoka Swahiliflix. Naomba niwakaribishe leo tena kwenye siku nyingine tena ambayo tunaenda kufanya ama kutambulisha bidhaa yetu nyingine kwenye Swahiliflix. Nayo bila kupoteza muda, kama ambavyo mnaona mbele yenu kuna magiant wa media nchini Tanzania kwa upande wa social media, lakini pia hata kwenye vyombo vya kidijitali vya kawaida. Kwa haraka haraka tu bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe KWISA Thompson aka Kamanda. Okay. Ngoja nimkaribishe dada mkubwa. Okay. Na si mwingine ni Maimartha Jesse. Moja kwa moja wasalimie, lakini pia dada karibu.
Jamani, mambo vipi? Mambo, mbona kama sijisikii vizuri? Mambo jamani, tupo wengi lakini wanaoitikia wachache. Mambo yaani we acha tu. Sasa mimi ili nikamilike, nina maswaiba zangu. Njoo Kamanda, njoo Juma, njoo tupendezeshe picha. Lakini mwisho wa siku jamani, kipindi ambacho kinahusu mastori ya town, mastori ya mastaa, mastori ya watu pia wa kawaida hatujawasahau.
Ndiyo.
Kurahisisha yote hapo, sisi tumeita ingia chemba la umbea, ingia chumba cha umbea.
Yes.
Tuseme yote, ingia chumba cha umbea.
Ingia chumba cha umbea.
Kifupi ni ICU. Tuseme ICU.
ICU.
Mimi naitwa Maimartha.
Yes.
Karibuni wenzangu.
Okay, Juma.
Bwana, mambo vipi? Japo kuwa hamjara, najua waandishi wa habari mnapenda kula nyie. Mtaja kula ndo kazi mlosomea. Vumilieni tu babu. Sina mengi ya kuongea kwa sababu si wakati wake. Kikubwa watarajie vitu vingi vizuri kutoka kwangu. Nafahamika kuwa siogopi jambo na sina uoga wa jambo lolote. Basi nitalima yoyote atakayekuja mbele yangu. Safari hii mtarajie hata Diamond pia atalimwa.
Sema kia Mungu.
Apia.
Atakapozingua basi Diamond atalimwa. Mtarajie vingi kutoka kwangu. Asanteni na karibuni. KWISA.
Bwana, mambo zenu. Nilikuwa namwambia Juma kwamba mimi na press tumekuwa kama ndugu. Lakini ni kawaida kama ukiwa mtayarishaji wa maudhui. Kwa hiyo ni naweza nikasema kwanza nawashukuru sana kwa kuitikia wito kwa mara nyingine. Waga mniangushi. Ila swala la msosi bwana watakula bwana.
Ndio.
Tuko Serena.
Lazima wale.
Bwana, ICU ni bidhaa mpya kama vile ambavyo alivyosema kiongozi wa masuala ya creative pale Swahiliflix. Ni bidhaa mpya ambayo itakuwa inapatikana kwenye application ya Swahiliflix, lakini hiyo ni mwanzo tu. Ila chumba hichi cha upasuaji ambao madaktari wenzangu tutakuwa tunafanya tiba tofauti tofauti, itakuwa ni cha kiutofauti na jinsi ambavyo labda mtakuwa labda mmekielewa au kuona tu zile teasers kwenye mitandao. Kama ulishawahi kumuona star kama Hamisa Mobetto anakuja kufanyiwa upasuaji kwenye ambulance letu ambalo linasimamiwa na washikaji zetu wanaitwa Tindwa, bila makeup bila nini. Unajua ukienda hospitali kawaida huwezi kwenda hospitali umejipamba. Tushazoea kina Hamisa wanajipiga makope manini, ila kwenye ICU wanakuja kupata matibabu.
Kama mimi au?
Mfano mzuri huyu hapa. Kwenye ICU wanakuja kukutana na sisi kupata tiba dozi kamili. Kwa maswali mengi, maswali mengi yatajibiwa pale kupitia kipindi cha ICU.
Ya, nakuja na ilizi.
Ilizi mwenzangu imedondoka. Kwa hiyo tegemee vitu vingi sana, lakini zaidi ya hapo huenda ikaenda nje ya mipaka ambayo tayari tumeipangia kwa sasa hivi.
Hivyo.
Yes.
Hivyo.
Yeah.
Tukuongezea.
Tumalizie. Hatutaongelea tiba za mastawa hapa peke yake. Tutakwenda Uganda, tukaone walau alikokuwa akiishi marehemu Ivan. Siku nyingine tutakwenda pia hata Mombasa kwa Amina Kiba. Kwa hiyo Kwa kweli tumelenga kuleta mapinduzi ya vipindi vya habari haswa za umbea za kisasa.
Yes, ndio habari yenyewe.
Tumejipanga kwa kweli kuleta mapinduzi, na mapinduzi yapo, yanapatikana. Ukitaka kufaidi, hakikisha basi umesubscribe, umeingia YouTube umesubscribe, na pia app ya Swahili Flix pia umeidownload, unayo kwenye simu yako.
Download.
Hata we mwandishi wa habari jamani, stories zitakuwepo kibao huko.
Tena kama cha leo cha kwanza mama.
Na good news ni kwamba hapa tunapoongea kwa sasa, huko mafundi mitambo wetu wanapandisha kipindi.
Yes.
Hapa ni kazi, sio maneno. Kwa hiyo hata hapa baada ya muda mfupi tu unaweza ukatazama kipindi chetu. Kipindi kinaitwa ICU. Sema ICU.
ICU. Chumba cha umbea.
Hapa kuna ngojeni, ngojea.
Au maana nyingine ICU, yani tunakuona.
Hapa kuna mahandsome wengi. Alafu wadada kidogo.
Unataka kumaanisha?
Jamani, habari za saizi. Habari za saizi tena kila kaka.
Kwa kujazilizia nyama kidogo hapo, kwa sababu kipindi cha kwanza kinaanza kuruka leo, kama sijakosea.
Yes,
Ndio kinaanza kuruka leo.
Mimi naomba nichukue nafasi hii kuwaomba radhi rafiki zangu wote wote wote, washikaji zangu wakina Irene
hivi punde.
Ambao?
Uwoya, kina Wema Sepetu na wote ambao wanajulikana washikaji zangu, wajue tu nimeingia kazini. Lolote atakaloliona wachukulie nipo kazini.
Wakuvumilie.
Wanivumilie kwa sababu ndo natafuta ugali.
Kabisa.
Niwaambie mapema kabisa kwa sababu nimeapa viapo vyote.
Chukua silaha na kukabidhi silaha. Yeah.
Kwa hiyo tofauti na kazi kuna maisha mengine, tutasaidiana, tutaonana. Lakini nikiwa kazini basi lolote walitarajie. Asanteni, na pia niwaambie tu kikubwa kwamba ICU sio jambo dogo, kwa sababu tunasubiri tu mipaka ifunguliwe.
Ndio.
Tuna mwaliko kutoka kwa Zari the Boss Lady.
Amen. Mimi na Juma tumetoka media mbili tofauti.
Yes.
Ah, okay. Sasa okay. Yeah. Itabidi kwanza nicheke. Oya, itabidi ujibu kwanza kwa sababu gani?
Jibu.
Ili ukijibu vibaya nikupige nawe hata hapo.
Jibu. We jibu.
Okay, ICU ni bidhaa ya Swahili Flix. Of course Juma ni brand ya Wasafi na mimi ni mwanafamilia na ni brand ya Clouds. Sidhani kama kuna tatizo lolote. Mimi na yeye tuna tatizo kweli?
Hakuna.
Hatuna tatizo.
Yote ni vipindi
Mtajua baadaye.
Ndio maana yeah, sorry?
yale yale kama vyote ni vipindi, lakini
Yeah, vyote ni vipindi. Ndio.
na mnatangaza pia huko, mnaenda kutangaza na mnaenda kutangaza huko.
Sisi yeah. Sisi ni vijana tunasaka tonge. Kwa hiyo hata viongozi wetu popote kule ambapo tumetoka hawana hila juu ya hilo.
Naomba niongee.
Ngoja ili hapa tujibu.
Ndio mmemaliza.
Takuchoma. Umeona bwana? Kwa hiyo we have no problem na hata viongozi wenyewe wanavyoona hivi kwamba tunapiga hatua, tunatanua tasnia ya umbea, umeona, kutoka kule ambapo tumetoka, kutoka kwenye Shilawadu mpaka kwenye nini. Sasa hivi kuna ICU, kuna watu wengine pia wanafanya umbea, wapo kwenye mitandao na nini. Kwa hiyo yote nadhani ni kutengeneza tu kiwanda cha umbea katika namna tofauti. Yes.
Nahisi mtaweza ku maintain msigombane, kwa sababu KWISA tumekuona ulikuwa Shilawadu, baadaye kuna mambo mengi yakatokea pale kama sitofahamu kati yako na Sudi. Sasa hivi tena umeanzisha biashara nyingine, unaenda kufanya kitu kingine na kama ina relate.
Yeah.
Wewe na Juma si kama ni washikaji wa muda mrefu kidogo, sasa inaona kama ndo mnakutana, inakuwaje?
Aha. Ngoja. Mimi kwanza mimi na huyu unajua hivi sisi ni washikaji kweli? Sisi ni washikaji?
Protocol, protocol, protocol.
Huyu
Kwa sababu picha ya kwanza tumeiona ni ya promo ya kipindi, hamkuwahi kupiga picha pamoja nyinyi.
Huyu bwana nimemunblock juzi tu.
Kuchoma sindano.
Mtachomana sindano, lakini mwisho wa siku maswali tunakaribisha.
Kwanza mimi na Sudi, hii ni mara nyingi, mbona mara nyingi sana nazungumzia kuhusiana na swala mimi na Sudi tupo pamoja kwenye kipindi cha Shilawadu Extra kinaruka Maisha Magic Bongo DSTV. Platform nyingine. Umeona tunatanua kiwanda. Sasa hivi niko na aliyekuwa ni nani? Sio adui, lakini alikuwa sio mtu ambaye ni wa karibu sana kwangu mimi. Na tuko bahati mbaya tuko hatuonani mimi na Juma popote pale katika mazingira ya kawaida. So sasa hivi nimepata fursa ya kufanya naye kazi na yeye amepata fursa ya kufanya na mimi kazi.
Huenda nitamfundisha jinsi ya kutengeneza maudhui ya TV, graphics pia, vitu vingi. Na yeye akanifundisha umbea zaidi, kuchamba kwenye mitandao na vitu kama hivyo.
Atakufundisha kuchamba.
Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo niko bado nafanya kazi na Sudi, nafanya kazi na Juma, nafanya kazi na Maimartha. Nadhani mimi ndo one of the luckiest naweza nikasema. Yeah.